Nimeamua kutembelea wamama wangu wa Lower Savannah Ward, tusikie kile ambacho wamefikisha na wale zile ambazo maono wako nayo. Saizi devolution iko na miaka 13 imeshakanyaga, lakini hakuna kile ambacho tumeona. Kwa mfano maneno ya education, wamama wanalia. Maneno ya hospitali, tuko na Soweto level 2 hapa, haina dawa. Watu inabidi watembee Mama Lucy ambayo bado ni serikali ya county government, lakini tuko na yetu hapa, tumeshinda ku maintain. Sasa leo niko hapa, ningependa tusikizane na wananchi, tusikie venye wanasema. So brother, we'll just introduce yourself na utuambie kile ambacho unataka kiongozi akienda atufanyie.
Okay, thank you. To my name, I'm called Stephen Otieno. Mi changamoto moja yenye naweza sema kwa vijana ni ukosefu ya kazi. Umeona venye umesema it is 50 15 years in devolution.
Yes.
But kwa vijana saa hizi vijana wengi sana wamekosa kazi, na hiyo ndio ina lead to hata unapata vijana wengi wameingia kwa vitu zenye hazifai kwa sababu ukosefu ya kazi, hawana kazi. So mi chenye ningesema tu moja, if any case Mungu amekujalia, mambo ya vijana ndio inafaa uangalie sana, at least vijana wapate mapato yao ya kila siku, unaona.
Yes. Yeah. Yeah.
And that one I think it will really save vijana na wajiandae kwa hizi tabia zenye saizi wameingia zenye hazifai. So the most challenge kwa vijana ni ukosefu ya kazi. That's the main thing, and hiyo ndio ugonjwa kubwa sana. Ni kama inaweza tibiwa, at least vijana wanaweza kuwa poa. Asante.
Sasa, so tuko na mama yangu pia hapa, atatusalimia alafu atuambie kile ambacho yeye anaona kama mama wetu wa Soweto. Hapa ni Bahati, si ndio? Ile ambayo unaona kile ambacho unaweza ombea kijana wako mdogo mwenye anaenda kukua MCA coming 2027, zile changamoto zenye wewe mwenyewe umeona na penye unataka kufikisha. Asante.
Kwa majina naitwa Miriam Achali. Changamoto ambayo nimeona vijana, hata mi haswa ni kijana, tena mi ni mama.
Yeah.
Kile ningependa tu Mungu akusaidie upate hiyo cheo ambacho unataka.
Yeah.
Usaidie vijana hata kama sisi hatuna kazi. Kuna hata wale vijana wameingia kwa mambo ambayo hazistahili. Kuna wale wamepeana ujauzito wameruka. Sasa kuna mambo mengi sana yenye tunalia, wengine wanatunyanyasa, mambo na kazi. Hata mahospitalini tunapoenda clinic, dawa hakuna.
Yeah.
Hiyo tu ndo tunaweza tamani mtuinue, na ni hayo tu.
Asante sana.
Kwa majina ni Eunice Mabuka. Mimi kama mama, chenye ningependa ukiingia kuangalia wamama na youth. Wamama, especially single mothers, wako na challenges. Upande wa bursary muangalie kabisa, na pia muajiri vijana wetu.
Yeah.
Vijana wetu wamerudi kuwa wezi hapa nje, hawana job, wamerudi kwa mihadarati.
Yeah.
So muangalie tu kabisa upande wa vijana, muajiri tafadhali.
Yes.
Ni hayo tu.
Haya. Incoming MCA Lower Savannah Ward. Kiongozi ni mzuri ambaye anafika kwa ground na kusikia kile kilio cha watu wake. Tushaamua tutaanza kutembea youthful representation, tutembee na mavijana wetu, tutembee na wamama wetu, tumesikia changamoto zenye wako nayo, ili tukishafika pale tuangalie mikakati yenye tutafanya tuchange nayo society yetu. So kwa leo nitaacha wamama zetu and then tutakuja tukae chini tupige story, si ndio? Mungu awajali na mbarikiwe. Bado nitarudi kila mara tujadiliane ile challenges zenye mko nazo, when the right time comes tutakaa chini na tusaidiane, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki.